Swali langu ni
Na
sisi twasema Yesu ni mwana wa Mungu.
kwa hivyo hiyo swali liko nje ya mada, sio?
Nina swali, umesema tuulize swali.
Haya, Yesu mnasema ni mwana wa Mungu, ndio?
Ndio.
Ndio.
Katika kitabu chenu kitakatifu mnaongelea Yesu kama Nabii Isa.
Na
Isa.
katika
Kitabu chetu kitakatifu Qurani.
usiweke maiki mdomoni, sauti yako nzito baba we.
Ndio. Yesu anajulikana kama Isa.
Ndio.
Nipe kuzaliwa kwake Isa, nami nikupe kuzaliwa kwake Yesu.
Kwa maana hiyo wataka kutufundisha Isa na Yesu ni watu tofauti,
Ndio. Ndio, tuone tofauti wa Isa.
sio tuone wewe mwenyewe.
Ndio.
Wewe unasema ni tofauti, sio?
Ndio. Nieleze kuzaliwa kwake Isa.
Haya, Ustadhi Hamza, naona swali limekuja kwa lugha, yani kwa njia nyingine.
Ndio.
Huyu ndugu yetu Sylvester anataka atolewe kuzaliwa kwa Bwana Isa katika Qur'ani na yeye atatoa kuzaliwa kwa Yesu katika Biblia.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Yesu na Isa ni watu tofauti.
Aya, audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Aya, Sylvester, uko na chombo cha kuzungumza?
Ndio.
Aya, amani ya Mungu iwe nawe. Umesemaje?
Nipe kuzaliwa kwake Isa.
Nikupe kuzaliwa kwake Isa.
Ndio.
Na wewe na utanipa ya Yesu, eh?
Ndio.
Alafu utanipa ya Jesus pia.
Wakisha mic.
Ni mmoja tu, Jesus ndiye Yesu.
Ala, Jesus ndio Yesu.
Ndio.
Alafu Isa.
Sasa ni unieleze Isa.
Haki ya Mungu.
Ndio.
Babu ya Yesu alikuwa anaitwa nani?
Jibu swali, wacha kuuliza swali, jibu swali.
Ala.
Ndio.
Hamisi akatamiza kujibu wala hiyo.
Tunaongelelea kuhusu kuzaliwa kwa Isa na kuzaliwa kwake Yesu.
Sasa mimi sisi lazima tujue na ukoo wake basi.
Ndio.
Ehe.
Haya.
Mimi naweza kukutajia babu ya Isa.
Ndio.
Sawa? Babu ya Isa. Wewe unaweza ukanitajia babu ya Yesu?
Babu ya Yesu inawezekana usije kutajia
Mwenye alizaa Mariamu unaweza ukanitajia?
ni ukoo wa Daudi, ndio ukoo wa Yesu.
Hebu nisikie.
Nataka unijibu swali, ni waswali, tuache kutoka nje.
Haya, wacha. Haya, ala, sasa ulipokuwa ni kutoka nje.
Nataka unieleze kuzaliwa kwake Isa na mimi nikupe kuzaliwa kwake Yesu.
Haya, mimi ni kuzaliwa kwake Isa ilikuwa hivi, mpe huyo 3:45 Qur'an.
Ndio.
Alafu wewe pia nitataka unieleze babu ya Yesu anaitwa nani? Ule baba alimzaa Mariamu. Hiyo sitawacha. Soma mwalimu.
Aya, Qur'ani 3:45.
Eh.
Safi ninayo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sana.
Aya, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Nini? Ehe. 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 Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Mpe.
Kwanza tunapewa kwamba malaika alimkujia mama ambaye anajulikana kama nani?
Mariamu.
Mariam
Kumbe wewe unataka maswali, unataka jawabu na wewe mwenyewe akili yako haiko hapo.
ipo.
Malaika alimkujia mama anaitwa nani?
Mariam
Huyo mama alikuwa ni bikira, sawa?
ndio.
Akamwambia utazaa mtoto nawe utamwita Isa bin Mariam, sawa?
Ndio. Sawa.
Asante.
Aya, tuje naye kwake Yesu. Nabii Gabrieli akatumwa.
Na
Nabii Gabrieli akatumwa,
Gabrieli nabii.
malaika samani. Malaika Gabrieli akatumwa kupeleka ujumbe ule kwa bikira yule Mariamu. Utamzaa mwana mume na jina lake utamwita Yesu. Sawa. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa kwa ndani ya hori ya ng'ombe.
Ati
Ndani ya hori ya ng'ombe ndipo
ndani ya hori ya ng'ombe. Nini maana ya hori ya ng'ombe?
ni pale pahali ng'ombe wanalalanga pale zizi.
Oh, umesema kwa zizi.
Ni ndipo Yesu alizaliwa. Naye Isa alizaliwa wapi?
Asante mwalimu.
Naam.
Kwanza usiende kwa Biblia,
Nimeifunga kabisa.
twende kwa Qur'ani.
Nimeifunga kama chapter ya anyang'anyi. Haya. Naam.
Anataka kujua wapi Nabii Isa alizaliwa, sawa?
Safi.
Twende 19:23.
19:23 Qur'ani.
Amanzie 20.
Haya, ninayo inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Sana.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yeyote kwa njia ya halali?
Habari ni hiyo hiyo moja. Endelea.
Wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndiyo.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema,
Nini? Sana. Lakini Mola wako anasema
haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu
haya ni sali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu,
na rehma itokayo kwetu,
na ni rehema itokayo kwetu.
ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Endelea. Na hili ni jambo lilishakwisha hukumiwa.
Basi akachukua mimba yake
Akachukua mimba yake
akaondoka nayo mpaka mahali pambali,
akaondoka naye mpaka mahali pambali, kisha
kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende,
uchungu likampeleka katika shina la mtende.
akawa anazaa na huku anasema,
Akawa anazana huko anasema,
laiti ningekufa kabla ya haya,
laiti ningekufa kabla ya haya
na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
na ningekuwa mwenye kusaulika kabisa.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia,
Mara ikasi. Sasa weka akili hapa kwanza. Pale ilizungumziwa juu ya kijito cha, walizungumzia juu ya shina la mtende. Hapa weka akili yako, sauti inatoka chini yake, inamwambia nini?
usihuzunike Mariamu,
Usihuzunike Mariamu.
hakika Mola wako amejalia au ameweka kijito cha maji chini yako,
Amejalia ama ameweka kijito cha maji. Mpe kwanza. Nini maana ya kijito, brother?
Ni mto mdogo.
Aha, mpe sasa. Endelea.
na litikise kwako shina la mtende,
Litikise kwako shina la mtende.
litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Sawa kabisa. Haya basi sasa mpe maiki. Hapa tumepata kwamba anaambiwa kuna shina la mtende, kisha akafanyiwa kijito cha nini?
Ndio. Maji.
Wewe umesema kwamba hori ni nini?
Hori ni zizi ya ng'ombe.
Hori ni zizi la ng'ombe.
Ndio.
Haya basi, kama tunataka kujua kwanza ilikuwa kuwaje, hebu nitusomee Luka 2:6.
Ndio. Subiri kiasi, tofauti iko hapo.
Ngoja, wacha tumalize kwanza.
Ndio.
Wacha tumalize, alafu utauliza hoja yako. 2:6 Luka.
Aya 2:6 kitabu ni cha Luka. Safi, hii hapa. 2:6 inasema hivi: ikawa katika kukaa huko
Inasemaje? Nini? Ikawa katika kukaa huko.
siku zake za kuzaa zikatimia,
Ni story moja Ile. Ehe.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto,
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto,
akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
akamlaza katika hori la kulia ng'ombe. Mpe wewe ukasema kwamba hori ni nini brother?
Zizi.
Ni zizi.
Ndio.
Sasa tunataka tutafute pale ilizungumzia juu ya kijito cha maji na shina la mtende.
Ndio. Ndio.
Hapo unasema hori maana yake ni zizi la nini? La ng'ombe. Sawa?
Ndio.
Tunataka Biblia yenyewe tuambie nini maana ya hori. Mpe huyo sasa.
Haya, kamusi ya Biblia hii hapa. Neno hori namuonyesha kabisa kwa raha zake.
Neno hori
Hii hapa inasema hori ni mkono wa bahari.
kabisa. Muonyeshe nini hori. Mpe hori maana yake ni nini?
Mkono wa bahari
Pale ulisema ni nini?
kwenye zizi la ng'ombe
Lakini kumbe inasemekana hori ni mkono wa nini?
wa bahari,
Pale nilikuuliza katika Qur'ani inasema kijito cha nini?
kijito cha maji,
Kijito cha maji kinakuwa ni mkono wa bahari au sio?
mkono wa bahari. Tofauti ipo hapo, subiri.
Subiri kwa tulia. Tulia.
Sawa,
Inamaanisha kwamba katika Qur'ani inasema alijaliwa kijito cha maji. Katika Biblia kinasema hori kwamba ni mkono wa maji. Iko tofauti hapo?
ndiyo tofauti ipo, ni kwa maana kila neno lina maana zaidi ya moja. Wenu ukazaliwa kando ya mto, chini ya mti wa mtende, naye wetu twafahamu alizaliwa ndani ya hori ya ng'ombe. Kuna tofauti kubwa hapo.
Aya tutolee kwamba hori maana yake ni zizi la ng'ombe.
Ni zizi la ng'ombe.
Toa. Tutolee, subiri, ili tuonekane kwamba sisi kile tunachosema ni tofauti.
Ndiyo
Toa katika maelezo yako, ama subiri, katika tofauti yako, ama katika ile dictionary yako ama kamusi lako, toa mahali ambapo inasema hori ni nini?
iko hivi. Ndiyo, ndiyo,
Ni zizi la ng'ombe. Sisi tushakuonyesha kwamba hori ni kijito cha nini? Tumekuonyesha kwamba hori ni kijito cha nini?
cha maji,
Katika Qur'ani imesema alijaliwa kijito cha nini?
cha maji.
Sasa wewe tutolee tofauti.
Tofauti inaingilia hivi. Wakati wa kuzaliwa kwake Yesu, ndio watu walikuwa wanahesabiwa. Mfalme Herode alikuwa ametoa amri watu wakahesabiwe. Siku zake za kuzaliwa zikafika, na ikawa nyumba zote zimejaa, hapana pahali angepata nyumba ya kuzalia. Ndiposa akapata nafasi kwenye hori la ng'ombe, na pale ndipo Yesu mwana wa Mungu akazaliwa. Ni kwa nini tunamuita mwana wa Mungu?
Sylvester, wacha mambo ya maneno ya Mungu.
Ndio,
Hata ukiongea maneno mengi, kwanza tumalize. Wewe ndio umeleta hii.
ndio,
Rudisha hapo, mpe maiki. Hebu nisomee 2:6 Luka tena.
Haya, kitabu ni cha 2:6, kitabu ni cha Luka. Ehe, haya safi, 2:6 hii hapa inasema, ikawa katika kuzaa kukaa huko,
Nini? Ikawa katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku zake za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifumbua mimba,
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
akamvika nguo za kitoto,
akamvika nguo za kitoto, akamlaza.
akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Mpe, nauliza, alimzaa kwa hori ama alizaa mahali pengine kisha akamlaza mtoto katika hori?
alimzalia hapo, ndiposa akamlaza hapo. Hakuna pahali pengine alizalia, ndani ya hori ya ng'ombe.
Alimzaa wapi?
Hapo ndipo alimzalia na ndipo akamlaza mtoto.
Tumesema subiri, hori maana yake nini?
Ndio, ni pahali pa ng'ombe pa kulia, hapo wanalalanga.
Ati rudia tena, rudia tena.
Ndio hori.
Hebu nisomee nini maana ya hori hapo kwa 2:6 Luka. Hebu soma, inasemaje?
Hori maana yake
Ehe, 2:6 Luka.
inasema akamvika nguo za kitoto, akamlaza.
Sawa. Rudia tena
Tunaanzia tu tena juu apate raha duniani.
hapo hapo tu. Ehe, akamzaa mwanawe sana,
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto,
akamvika nguo za kitoto, kisha nini?
kisha akamlaza, akamlaza, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Rudia tena. Aha, sasa ili tupate kuelewa hapo ni wapi alimzalia kisha akaja akamlaza.
Naam.
Sasa nipe hapo alimzalia ndio akaja akamlaza.
Brother, usikuwe unabadilisha kibao.
Haya, tunamaliza andiko hapa. Inasema, inazidi na kusema akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Anauliza kile anachokiuliza ni wapi alizaliwa.
Naam.
Sawa?
Naam.
Mimi nimesema katika Qur'ani inaonyesha kwamba alizaa nje wa nini? Karibu na nini?
Na mto wa bahari.
Ambapo ni karibu na msikiti.
Naam.
Sawa? Alizalia kule, kisha akakuja akamlaza wapi?
Katika hori.
Umenielewa brother?
Nipe neno. Korani imesema alizaliwa kando ya kijito china ya kitete.
19:16 Qur'an. Wewe unacheza 19:16 Qur'an.
Ndio.
Sisi hatubahatishi.
Haya, kitabu ni cha Qur'an 19:16.
Hatubahatishi brother.
Haya, inasema namtaje Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
Nini? Sana. Ehe. Upande wa mashariki wa, endelea.
akaweka pazia kujikinga nao.
Akaweka pazia kujikinga nao,
Tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibril,
tukampelekea mwisho yetu hiyo sheria Jibril.
akajimidhilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Ndio nini?
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Ehe, aha, umesikia? Ni kando ya nini?
Kando ya kijito.
Wewe sikia vizuri bwana.
Basi sasa nipe.
Ni kando ya msikiti, si kando ya kijito.
Sawa. Sasa nipe ndani ya Biblia ni wapi ilielezwa alizaliwa kando ya mto.
Sawa? Mimi sijui, wewe ndio unafaa wewe ndio umekuja. Subiri, hebu kwanza.
Basi ndivyo hivyo. Ehe.
Wewe si ndio umekuja ukituambia kwamba kuna tofauti wa Yesu ya Qur'ani na Yesu wa Biblia?
Ndio. Sasa inaingilia tofauti hapo.
Sasa mimi nataka wewe utuonyeshe baada, yani ule mama alizalia wapi, kisha huyu mtoto ndiye akalazwa kwa hori.
Ehe. Ehe.
Wewe unafaa kutueleza, mimi nishakuonyesha.
Aha. Biblia sema hivi, mtoto akazaliwa ndani ya hori ya ng'ombe na ndipo hapo akalazwa.
Mimi tumekuuliza nini maana ya hori?
Ndio. Hori maanake ni pahali pa ng'ombe pa kulia. Pahali pa ng'ombe pa kulia ndio hori.
Tuonyeshe wapi inaonyesha kwa hori ni mahali pa ng'ombe kwa kulia.
Usinichanganye.
Sikiza.
Usinichanganye.
Sikuchanganyi.
Ndio.
Alafu mwalimu, wewe ulimfanyia uadilifu kabisa.
Kabisa.
Alikuuliza wapi katika Qur'ani umuoneshe wapi Yesu kazaliwa, ukamuonesha kabisa.
Sawa. Kabisa.
Lakini cha kushangaza mwalimu wangu, nimekaa pale, huyu ndugu yangu sijaona mahali ametoa Yesu kazaliwa wapi.
Ndio tunataka, nilikuwa nimemwambia sasa. Ametuambia kwamba hori la kulia ng'ombe, kwamba ni hori la kulia ng'ombe ndiye alikozaliwa. Atuonyeshe wapi inaonyesha kwamba hapa ndio alikozaliwa, mpe.
Ulinisomea ndani ya Korani, nataka unisomee ndani ya Biblia.
Kwani
Pale kumeandikwa kunaelezea Yesu alizaliwa karibu na msikiti. Nisomee ndani ya Biblia.
hakuna wewe subiri.
Hakuna. Ni kwa maana gani?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Ndio.
Ungepata kwamba imetaja msikiti ndani ya Biblia, wewe ungekuwa Mkristo wewe?
Hebu rudia swali lako tena.
Nauliza, kama ingetajwa kwamba yeye alikuwa anaishi msikitini, akatoka nje ya msikiti ndiye akaenda kuzaa kule, wewe ungekuwa Mkristo wewe?
Aha. Ndio. Mimi nitabakia kuwa Mkristo.
Utabaki kuwa Mkristo?
Nitabakia kuwa Mkristo.
Na ili hali ndani ya Biblia itaja nini? Msikiti, sawa?
Ndio.
Hiyo sio hoja letu.
Ndio.
Kile tunataka utuonyeshe ni wapi Yesu alizaliwa, kwa sababu umesema yule Isa na Yesu ni tofauti.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ni tofauti.
Sasa tuonyeshe wewe ni wapi alizaliwa Yesu.
Utofauti wetu unaingilia hivi.
Mimi nishakuonyesha, subiri, mimi nishakuonyesha mahali Isa alifanywa nini?
Aha. Ndio. Alizaliwa.
Wewe tuonyeshe mahali Yesu alizaliwa.
Wataka nikusomee nikwambie ni mstari mgani, ni chapter gani?
Msaidie betri moja.
Ila yawezekana sitakwambia ni mstari mgani, ni chapter gani.
Una hata andiko. Hata una habari.
Umesema swali sije, swali nitakuuliza na sitachoka kukuuliza. Sawa.
Kama uko na swali lingine uliza, kwa sababu hilo tushamaliza.
Sawa, swali lingine ni hivi.
Wewe hujui hata Yesu alizaliwa wapi, basi tu. Haya, wewe swali lingine uliza.
Swali lingine ni hivi. Mkauliza ni kwa nini tunasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Hii hatujasema. Wewe ndio umesema. Wala hatujauliza mada hiyo, hatujazungumzia mada ya Yesu kuwa mtoto wa Mungu wala ni hiyo, wewe ndio unasema na unalazimisha.
Swali lilipita jana,
Kumbe umekuja na swali la kiporo. Ehe.
ndio nami naja nikujibu ni kwa nini twamsema huyu Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, tuambie kwa nini unasema Yesu mwana wa Mungu?
Nisomee Mark 1:1.
Haya.
Marko 1:1 inasema hivi: mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya.
Nini? Haya.
Umelipata hilo? Ndani ya andiko ameitwa mwana wa Mungu.
Kupata nini? Kupata nini?
Sikiza tena, murudia kusoma tena.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya.
Hapo umepata habari ni kwa nini tunamuita mwana wa Mungu.
Nimepata. Mimi sijapata habari yoyote. Subiri. Mimi sijapata habari yoyote.
Ndio. Hujapata habari yote.
Kwa sababu gani?
Aha.
Isaya, wapi Isaya aliandika kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Aha. John 3:16.
Mimi nauliza Isaya, wewe unazungumzia juu ya John?
Isaya kama ilivyoandikwa na Isaya, manabii wale waliotangulia.
Hebu sikiza.
Aha.
Umetoa Marko 1:1.
Ndio.
Inasema kama ilivyoandikwa na nani?
Nabii Isaya.
Tutolee andiko katika Isaya inasema Yesu mwana wa Mungu.
Na kujibu hilo hilo. Tulia.
Ulienda
John 3:16 yasemaje?
we kwanza tutolee Isaya.
Tulia, wacha kupinga, nataka nikusomee andiko. Ndio nikwambie ni kwa maana gani tunamuita mwana wa Mungu.
Haya soma. Haya soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hata ili bali. Haya mpe.
Swali kwako, kwa jinsi akamtoa nani?
Nani?
Mungu kwa jinsi akamtoa nani?
Mimi sijui alimtoa nani.
Mwanao wake wa kipekee.
Ambapo hiyo ngoja.
Huyu na ambaye mwana wake wa kipekee ndiye Yesu.
Haya sawa.
Ndio.
Andiko hilo limesema kwa maana jinsi hii Mungu aliutoa ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini?
Ndio. Aliupenda ulimwengu mwanawe wa pekee ili amwaminie asipotee wa milele.
Nani anazungumza?
Huyo ni Mungu anazungumza.
Mungu ndiye anazungumza. Mungu anasemaje?
Hilo ni andiko la Mungu linalozungumziwa pale.
Hebu sikiza
Usichanganye na kujibu ni kwa nini tunasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Vincent, tulia.
Ndio.
Mahubiri peleka kanisani.
Ndio.
Hapa ni maandiko.
Sawa.
Hapa nakuuliza hivi.
Ndio.
Pale nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Aha. Ndio.
Aya, ni Mungu gani alikuwa anasema? Na ilihali anataja Mungu.
Huyo ni nabii Yohana ndio akaandika haya maneno matakatifu.
Yohana.
Aliandika kutoka kwa nani?
Yohana.
Ndio.
Wewe unajua habari za Yohana wewe?
Swali ni jibu, acha kuruka. Haya maandiko aliandika kutoka kwa nani? Ni kwake ama alitoka kwa Mungu?
Unakumbuka jana?
Jibu swali, wacha kuruka.
Ngoja kwanza.
Ndiyo, jibu swali, aliandika kutoka kwake ama alitoka kwa Mungu?
Nani? Yohana.
Yohana, haya maandiko matakatifu aliandika yalitoka kwake ama ni kwa Mungu?
Matendo 4:13, mpe huyo.
Matendo ya Mitume 4:13, Matendo ni ya Mitume 4 mstari wake wa 13.
13. Jana mwalimu wangu alikuambia kwamba wakati wowote utataka kuja useme kwamba ukimsikia mtu yeyote ambaye ako na akili timamu anasema, utoe mtu yeyote mmoja ambaye ako na akili timamu mwenye si muongo ama mjinga aseme kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yeyote. Sawa? Sasa tunataka kukwambia huyu John, kwa nini tunasema kwamba yeye akili yake kwanza ilikuwa zongo? Soma mwalimu.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu.
Ndiyo. Mpe. Ukisikia Petro na Yohana, ukisikia Petro ametajwa na Yohana, ina maana hawana nini?
Endelea.
Jibu swali.
Ndiyo.
Ukisikia Petro na Yohana wametajwa, ina maana hawana nini?
Elimu.
Kwa maana hiyo mtu ambaye hana elimu ni nini?
Ni mjinga.
Mjinga akikwambia kitu utaamini?
Nijibu swali, wacha kuruka, wacha kupita kona kona, nataka unijibu. Nimekuuliza hivi, andiko aliloliandika lilitokana na yeye ama ilitokana na Mungu?
Ilitokamana na yeye kwa sababu ni mjinga.
Alitokana na yeye, ni kwa maana alichokiandika kilikusudiwa juu yake na malaika wa Mungu.
Subiri. Nitole.
So nisomee John 3:6 inasemaje?
Tulia kwanza. Aya, tulia. Aya, tulia. Tulia.
Ndio.
Yohana tunakuambia kwamba alikuwa mjinga.
Ndio.
Unajua kwa nini?
Ndio.
Unajua kwa nini?
Niambie.
Kwa sababu ya 3:14. Soma mwalimu.
3:14.
Inasemaje?
Hiyo hiyo Matendo.
Hapo hapo kwa nini kwa Yohana? Si amesema 16?
3:14 inasema hivi, 3:14 Yohana inasema, na kama vile Musa alivyomuinua ile joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu
Nini? Ndiyo. Vivyo hivyo mwana wa Adamu mpe.
hana budi kuinuliwa.
Nani huyo mwana wa Adamu?
Inazungumziwa Yesu kuwa mwana wa Adamu.
Nani anazungumza? Unajua ni nani anazungumza?
Niambie.
Ujui. Mpe.
Wacha kunichanganya. Ni kwa nini anaitwa mwana wa Adamu?
Mpe.
Subiri na kusikiza na wewe. Subiri unisikize.
Supe maiki.
Wacha kunichanganya na kupeleka mambo haraka haraka.
Sumeuliza swali.
Na kusikiza nawe nisikize. Ni kwa nini Yesu akaitwa mwana wa Adamu?
Sumeuliza swali.
Ni kwa nini Yesu ameitwa mwana wa Adamu?
Sumeuliza swali.
Ndio.
Na kujibu bado hata sijafika nusu ushaanza piga kelele.
Sawa.
Mpe. Mwalimu, endelee na hiyo 3:14. Ehe.
3:14.
Inasemaje?
Na kama vile Musa alivyomuinua ile joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndiyo. Mwana wa Adamu. Ndiyo. Ehe. Mpe. Ina maana kuna huyu mwana wa Adamu pia ukimwamini una uzima wa nini?
Huyo mwana wa Adamu ni nani?
Mimi ndio nataka nikuulize, huyu mwana wa Adamu ni nani?
Huyo mwana wa Adamu naye ndiye alikuwa ni Yesu Kristo. Ni kwa nini aliitwa mwana wa Adamu?
Ala. Sasa ngoja.
Ehe.
Andiko linasema kwamba huyu mwana wa Adamu ukimwamini utapata uzima wa nini?
Ndio. Uzima wa milele.
Safi.
Ndio.
Na wewe ukasema kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Ndiye mwana wa Mungu.
Tutolee andiko linasema Yesu ni mwana wa Mungu. Si tumekutolea andiko kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Adamu.
Na mimi nimekutolea Mark 1:1 nimesemaje?
Imesema nini?
Soma, wacha kurukaruka. Imezungumzia habari za Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Hii ndio Ukristo.
Subiri kiasi. Nisomee ngoja. Mark 9:7 nasemaje?
Nini hiyo?
Mark 9:7.
Aya, msomee Mark 9:7. Leo alienda kulala anafanya utafiti. Ako na karatasi leo. Hivyo ndio tunafanya. Waislamu tunakuja tunafundisha, wewe unaenda unafanya utafiti unakuja kutuuliza maswali tena.